Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, ni matumaini yangu kwamba umzima buheri wa afya kabisa, na kwa wale ndugu zangu ambao pengine wanasumbuliwa na maradhi au matatizo ya hapa na pale, basi nipende kuchukua nafasi hii kukuombea wewe hapa kwa Mwenyezi Mungu au ukapate kurejea kwenye hali yako ya kawaida. Ebane, huwa na furaha kupita maelezo pale ambapo napata nafasi kama hivi ya kupiga story na wewe kadha wa kadha. Unajua kwa nini? It's just because nawapenda kupita maelezo. In short, nawapenda sana sana sana, sio kuwapenda tu, na kuwakubali pia, na wakubali kupita maelezo. Ebane, leo tuna story moja inamuhusu nguli wa muziki wa Bongo Flava Min Alikiba baada ya siku ya jana kubadilisha staili yake ya nywele. Kidogo amedamsha hapo kichwani, as you see ameweka bleach fulani hivi ya gold. In short amependeza kupita maelezo. Unajua siri ya Alikiba akibadilisha nywele kama hivi huwa nini kinatokea? Just stay with me. Wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen, once again. Tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Nimeona niwasalimie kidogo cause ningeendelea tu bila kuwapa hai kidogo ningekuwa nimefanya makosa cause nawaheshimu kupita maelezo. Ebana, as I told you siku ya jana, habari ambayo ilikuwa ina trend sana mitandaoni ni kuhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava nguli huyo, namzungumzia Alikiba, hitmaker wa ngoma kama Mbio, Seduce Me na ngoma nyingine kadha wa kadha ambazo amefanya huko nyuma. This time around huenda akaja na kichupa kipya au ngoma mpya, kama haina video inaweza ikawa na audio peke yake. So atutegemee ngoma mpya kutoka kwa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava Min Alikiba, cause alisema yeye mwenyewe kwa mdomo wake kwamba mwaka huu mimi 2019 hautakuwa mwaka kama miaka mingine, cause miaka mingine kidogo alikuwa akitoa ngoma mwaka baada ya mwaka, akitoa mwaka huu moja, ategemee mwakani tena nyingine hapa katikati. Lakini this time around baada ya nguli mwenzake pia wa muziki huu wa Bongo Flava in Diamond Platnumz kuwasha moto, right now ni moto juu ya moto anawasha huko. Ye pia alituahidi kwamba right now atakuwa anafanya back to back. Tumeona amefanya ngoma kama Mbio, sio? Lakini hapo nyuma pia amefanya ngoma nyingine. This time around anakuja na mzigo mwingine mpya, hopo utakuwa mkali cause pia hajawahi kuharibu kazi huyu jamaa. Right now Alikiba yuko huko ghaibuni kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki, not kulabata, cause kuna baadhi ya watu akimwona mtu ameenda nje kama hivyo anajua ameenda kulabata. No, yuko kikazi huko, ameenda kufanya shows pamoja na kushoot video ili akirudi Bongo au akirudi hapa Afrika Mashariki akiwashe isivyokuwa kawaida. Unaonaje hiyo style yake ya nywele? Amedamsha, ameharibu, lakini pongezi na sifa zilikuwa kama zote hivi siku ya jana baada ya kuposti hizo picha mpya ambazo zinamuonyesha akiwa amenyoa kama panki fulani hivi, sio panki, kama kiduku fulani hivi, sio kiduku, then hapo juu akatia bleach fulani hivi ya gold. Hiyo ni gold au yellow? Cause kwa ndugu zangu wa Kongo hiyo tukiita yellow sidhani kama inaleta maana. Wao wanataka tuite gold cause wao wakiwekaga hivyo wanaweka kwa sababu ya madini ambayo yanapatikana kule kwao ya gold, madini ya dhahabu. So hiyo tuite gold bana. In short amedamsh kama unavyoona, then akapiga kiwei fulani hapo kama unavyokiona. Sasa nataka nikupe siri moja ya Alikiba kama ulikuwa ufahamu ya kubadilisha nywele kama hivi. Kwenye mvumo wa radi, kipindi ambacho mvumo wa radi inatoka, aliposti picha kama hivi, lakini alibadilisha rangi ya nywele ikawa kama nyekundu nyekundu fulani hivi, na maneno kwa mengi sana kwa kumwambia kwamba amemwiga Lava Lava, cause Lava Lava before alikuwa amebadilisha nywele zikawa hivyo na vitu kama hivyo, lakini sidhani kama ni kuiga, natokeaga tu automatic, unajikuta umenyoa hivyo, then mtu mwingine pia kitaa amenyoa, ukute umnyoo pia kuna mtu kitaa amenyoa kama hivyo hivyo, sema sio star, habari haiwezi kaenda viral cause hakuna mtu ambaye alikuja na mnyoo wake hapa duniani. Kila mnyoo, kila mtu anaruhusiwa kunyoa kama ukiamua kunyoa. Hata mimi hapa nataka nikanyoe kama Alikiba hivyo. Ebane, so siku ya jana as I told you, Alikiba amezua gumzo sana mitandaoni. And kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo, nataka nikupe siri ya Alikiba kunyoa kama hivi. Kwenye mvumo wa radi alinyoa nywele design fulani hivi hivi, asema kukuwa na way, lakini hapo juu akapaka bleach ya rangi kama nyekundu hivi. Then siku mbili tatu mvumo wa radi ikatoka. So akinyoaga kama hivi ujamaa, tegemea ngoma mpya muda wowote ule. This time around amenyoa hivyo.
Basi nataka nikuibie siri, tegemea ngoma mpya kutoka kwa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Alikiba. Kama ulikuwa ufahamu, Jux anakuambia in case you don't know, now you are supposed to know. In case you don't know, basi inatakiwa sasa hivi jua hivyo. Picha aliposti tatu kama unavyoona, ya kwanza hapo, na zote alikuwa jikoni. I don't know alikuwa anapika kweli au alikuwa anafanya photoshoot, ila alikuwa jikoni. I don't know alikuwa anapika nini, ila tujaribu kusoma baadhi ya comments za mashabiki tuone wao wamefurahishwa na mnyo huo wa Alikiba au basi ndo wameona amezingua. Tuanze na huyu anaitwa DJMP Kisi King. Akasema ila King hapo ni kazi tu, ikiisha zinanyolewa tena. Huyu alikuwa ni DJMP Kisi King. Mwingine ni Official Nandi. Hii ni fan page, sio Nandi mwenyewe. Yale emoji tu za makopakopa. Mwingine ni Zizo Boy akasema hapo ujue kuna msosi unapikwa. Mwingine ni French Go akasema natarajia kolabo kutoka kwa Alikiba, akatoka mbio. Mwingine ni Patience for Real alisema rangi nyekundu ilikuwa na mvumo wa radi, hii rangi sasa ya yellow tutarajie nini? So anauliza. Mwingine anaitwa Pretty Z akasema yani nyie ambao hamuoni picha, Kiba leo kaposti picha kali balaa. Hivi unajua siku ya jana kuna kidogo mtandao ulikuwa chini wa Instagram, WhatsApp pamoja na Facebook. So baadhi ya picha ambazo zilikuwa zinapostiwa kidogo zilikuwa zionekani, baadhi ya picha pamoja na video, maneno tu ndo ambayo yalikuwa yanaonekana, lakini picha zilikuwa zionekani, so mtandao ulikuwa na shida kidogo. Mwingine ni Jema Udakwe anasema wangapi Instagram zetu hazifungui picha na toni hii picha, Mbeya nimekomeshwa. Mwingine ni Dua 99 Kiba, yeye alisema I say, nilikuwa nataka kupaka hiyo kitu, nilikuwa na sita sita, lakini kwa kuwa mwanangu umepaka, basi kesho tupo pamoja, nitapaka kitoto tu. Mwingine ni Choro Hunter, yeye alisema du. Official Esau yeye alisema ndo tumefika huko tena. So ameshangazwa na Alikiba kupaka bleach kichwani. Mnashangaa nini? Alikiba ni msanii. Mwingine ni Lumala King alisema umeanza uhuni, si unajiheshimu wewe au? So kuna baadhi ya watu wameanza kumwataka Alikiba. Mwingine ni Aisha Ommy Dimpoz alisema mbona sioni picha ama ni mimi peke yangu jamani? Aisha, mtandao jana ulikuwa chini lakini leo utaweza kuona. Sehemu pekee ambayo unaweza kuona picha bila matatizo kabisa ni hapa ndani ya Middle Simba. Mwingine ni I am 2G alisema wale tulikuwa tunajitapa, oh Kiba aweki uchafu kichwani mara havai hereni, tupo wapi? Aya, Abizo Brown alisema hii rangi ya mwili wa Kiba angeipata mshikaji fulani hivi angepiga tattoo hadi ametukana huyu jamaa. Ebana, huyu Abizo Brown anataka design fulani kama kuchonganisha mambo hivi. Ebana, mimi siko hapa kuchonganisha mambo. Una lipi la kusema juu ya muonekano huo mpya wa Alikiba? Naomba nisiwe mwongeaji sana. It's your time now. Just drop your comment hapo chini. Namaanisha comment yako sasa kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Usije ukaanza kusema Middle Simba bana hukunipa muda wa mimi kucomment. Nimekupa ruksa kabisa. Wewe andika chochote kile ambacho unajisikia hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Usisahau tu behind the MIC, I mean Mark, mtu mzima mwenye Middle Simba MIDDL3DD3, Simba Young au kabisa nsioze. Nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe as I told you before. Niguse Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middle Simba, ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Embrace the pain when I'm with you. That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I want you.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle simba, Middle simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari, konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.